Kwenda familia ya Elfaz Jacob, yuko Marekani. Amen. Huyu ni ndugu, ni Mtanzania anaishi Marekani. Kwa hiyo tunamwombea pia. Ukiwa Marekani huko tunaombea picha yako, tunaombea familia. Amen. Picha inakuwakilisha wewe. Napoigusa hii picha, nagusa kazi yako. Usipate hasara tena. Mali zako zisipotee tena. Usidhulumiwe tena.
Amen.
Usipate hasara tena.
Amen.
Tunagusa hii picha hapa madhabahuni, tunagusa hii picha in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu. Tunamgusa ndugu yetu Elfaz aliyoko huko Marekani.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mungu amwepushe na hasara. Mungu amwepushe na mikosi na balaa.
Katika jina la Yesu. Amen.
Mungu amwepushe na balaa.
Amen.
Mungu amuongezee mali, amuongezee ulinzi, aanze kwenda juu zaidi.
Amen. Amen. Amen.
Tunaongeza kipato chake mara 100 zaidi.
Amen.
Kama alikuwa anapata milioni 10 apate milioni 100, milioni 1,000.
Amen. Amen.
Kama unaamini rusha mkono wa kulia mbele, sema aongezeke, aongezeke.
Aongezeke. Aongezeke.
Tunaibariki familia, hawatabaki ulivyokuwa.
Asante Baba. Aibu umefuta, fedhea umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Nakumbuka nalia, mimi ndo yule ambaye nilituka na kwa dharau wakasema kwisha habari yake. Kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila huruma ulini.
Karibu sana mpendwa mtazamaji wa MPAKO TV. Bwana, leo nimekuletea moja kali, lakini pia langu jina naitwa Ezekiel Elias Brian, lakini nyuma kamera yupo JB ambaye anahakikisha kila kitu kinakufikia kwa usahihi na kwa wakati. Bwana, tuliona picha moja katika mitandao ya kijamii, jengo fulani hivi alikuwa limeandikwa Elifazi Jacob. Sasa hiyo ikatuvutia, ikatutia hamasa kwenda kumtembelea MPAKO TV, tukaamua kufunga safari na kupiga hodi katika nyumba ya Patrick Jacob. Bwana, Patrick Jacob ni moja kati ya wabobezi wa masuala ya kiuchumi, lakini pia akiwa ni mwalimu wa neno la Mungu. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na hilo jengo, lakini tutajifunza na mengine mengi katika kipindi hiki. Kaa pamoja nami. Habari yako mtumishi wa Mungu?
Namshukuru Mungu kwanza, karibuni sana. Nawakaribisha nyumbani kwangu, mjisikie amani na mjisikie huru sana. Karibuni sana.
Asante sana. Kwa watu ambao ndio mwanzo wamekuona kwenye social media, hususan kwenye MPAKO TV, kwenye channel yetu ya MPAKO TV, wewe wanakutambua kama ni nani, unajulikana kwa kitu gani?
Bwana, mimi wengi sana wananitambua kwa jina the Elfaz Patrick Jacobo, na wengi wananitambua kama mwalimu wa neno la Mungu pia, na mara nyingi ukipita hata kwenye YouTube mbalimbali wananifahamu kama MC. Hapa Marekani nafikiri kwamba kila state wananitambua kwa jina la MC.
Patrick Jacob ni majina yako kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho kilituvutia, tulikiona kina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuliona jengo fulani fulani lilikuwa limeandikwa Elifazi Hotel, lakini bila shaka tukajua huyu atakuwa ni Patrick Jacob. Kwa hivyo watazamaji wa MPAKO TV walipenda kujua zaidi kwamba kile walichokiona kwenye mtandao ni sahihi, ni kitu chako Patrick Jacob au walikosea kuangalia?
Kwa kweli, asante sana kwa swali zuri sana. Ni swali ambalo naweza kusema ni zuri sana.
Ndio.
Na kile ambacho mlichokiona ni kweli kiko sahihi. Ile ninaitwa Elfaz Hotel, ni mali yangu mwenyewe.
Ambayo nilijenga kwa pesa zangu mwenyewe. Kwa hiyo labda mlikiona kwenye mitandao ya kijamii kiliwashtua, hapana, kisiwashtue. Kile ni hoteli yangu mwenyewe, na Mwenyezi Mungu akijalia, nadhani ndani ya huu mwezi wa 7 kutakuwa kuna sherehe moja kubwa sana kwa ajili ya kufungua na kuweza kuanza rasmi hoteli ile ya Elfazi Hotel ambayo mliona kwenye social media ikiwa ina trend sana.
Ndugu Patrick Jacob, watu wamekuwa wakijiuliza kwamba kuweza kuyafikia mafanikio kama vile tulivyoona lile jengo na kama ulivyoeleza mwenyewe, watu wamekuwa wakiona kwamba ni changamoto, hususan wewe ni mtu ambaye tunakukuta kwenye mambo mengi, wewe ni mwalimu wa kanisa bila shaka, lakini pia tunaona unafanya huduma mbalimbali kwenye social media, mambo ya masherehe, bila shaka utakuwa na mambo mengine nje ya hivyo ambavyo tumevitaja.
In auto power saving, turning off display, 1 button, 1 of 9.
Sasa wewe ulifanikiwa vipi kuweza kufikia malengo yako?
Kwa kweli asante sana ndugu mtangazaji wa Mpako TV. Ni swali zuri sana, ni swali la kutaka kuelewa kwamba watu katika dunia hii huwa wanafanikiwa namna gani.
Ndio. Ndio.
La kwanza kabisa naweza nikasema ni kuwa na nidhamu na pesa. Hii ndio principle au kanuni ambayo ya kiuchumi ambao wanauchumi wengi wanashauri kwamba unatakiwa kuwa na nidhamu na pesa. Hiyo ukishakuwa na nidhamu ya pesa, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapokuwa na kipato chako unaingiza pesa yako.
Turning off display in 14 seconds.
Ile pesa unapokuwa ukiingiza, inatakiwa uangalie namna ya kuweza kuitumia ili uweze kufanikiwa katika malengo yako. La pili, lazima uwe na malengo. Ili uweze kufanikiwa, lazima uwe na malengo ya baadaye.
Powering off.
Watu wengi huwa wana mipango au malengo ya muda mfupi. Ukiwa na malengo ya muda mfupi ni shida sana au ni changamoto katika maisha. Lazima uweke plan ya muda mrefu ili uweze kufanikiwa. Lakini kumbuka, la kwanza nimesema lazima uwe na nidhamu na nini? Na pesa. Pesa ukiwa nayo na nidhamu utafanya mambo mengi sana na utaweza kufika mbali. Baada ya kuwa na nidhamu na pesa, la tatu, omba Mungu sana akukutanishe na watu ambao ni sahihi katika maisha. Unajua mafanikio ya kimaisha lazima uwe na watu ambao ni sahihi wa kuweza kuinua kutoka hapa kupeleka sehemu fulani. Hiyo ni kanuni na desturi ambayo naweza nikakwambia kwa kifupi tu kwamba vitu hivyo ukivishika na ukiwa navyo makini utafanikiwa zaidi.
So ndugu Patrick Jacob, kuna kitu ambacho umekizungumza hapo mwanzo kwamba mtu kuwa na malengo ya muda mrefu lakini pia kuwa na malengo ya muda mfupi. Je, kwa mtazamaji na msikilizaji wa Mpako TV unaweza ukaitafsiri vipi kuwa na malengo ya muda mfupi na kuwa na malengo ya muda mrefu? Hii kuna utofauti gani? Unaitafsirije ili tuweze kuelewa vizuri?
Utofauti, ndugu mtangazaji, asante sana, upo ni mkubwa. Naposema kuwa na malengo ya muda mrefu, ina maana ni kuwekeza kitu cha baadaye. Kwa mfano, una plani sasa hivi kwamba nataka baada ya miaka 5 nataka nijenge hoteli ndani ya miaka 5. Kwa hiyo unaanza sasa hivi kwanza kuwa na ile nidhamu ya nini? Ya pesa. Kitu chingine ambacho ni kikubwa zaidi, inatakiwa uwe na investment. Kwa mfano, kipato chako ni dola 1,000 kwa wiki. Sasa na wewe umeshajiwekea plani na mipango ya muda mrefu. Lazima katika kipato chako cha dola 1,000 kwa wiki ujue namna ya kukiplani kikipato, kwamba napata 1,000, katika hii 1,000 hata kama nitapitia changamoto za aina gani, lazima nichukue dola 300 niende kwenye invest fulani, nikaweke sehemu fulani kwa ajili ya malengo yangu ya miaka mingapi? 5. Unawekeza kwa muda mrefu. Ninapomaanisha tena la pili, ninaposema kwamba plani za muda mfupi ni kama hizi, labda kuna kitu fulani kimetokea, labda unataka kununua uwanja, labda uwanja na hela imekuja ya ghafla, unaweza ukaitoa kwa haraka kununua nini? Ule uwanja. Lakini uwanja ule ni uwanja una maandalizi ya zile plani za muda mrefu. Sasa basi, kwa plani ya muda mrefu ni kitu ambacho unakuwa na nidhamu na pesa na unakuwa unajua kitu ambacho kinaitwa investment, kuwekeza kwa ajili ya plani yako ya muda mrefu.
Asante sana ndugu Patrick Jacob, lakini hapo katikati kuna maswali kujiuliza. Umezungumzia vitu viwili tofauti ikiwemo nidhamu ya kifedha lakini pia swala la kujiwekea malengo ya baadaye. Kwa hivyo ukizungumza kwamba kwa mfano ukipata pesa fulani, shilingi fulani, labda tuiweke katika shilingi. Kwa hivyo kama ni mtu ambaye mapato yake yapo chini, yani mtu anaweza kawa na mapato yake yanazidi mapato yake yapo juu ya matumizi. Kwa hivyo kama we matumizi yako ni makubwa kuliko mapato yako, utaweza kuyafikia malengo yako vipi? Na ni zipi changamoto hapo?
Hapo ndio kuna wengi sana wanapenda kufeli katika maisha, kwa sababu katika haya maisha, kesho na kesho kutwa, jitahidi sana.
Ndugu Patrick, kabla sijakata kauli yako, nilikuwa namaanisha kwamba huenda mimi napokea 100,000 kwa mwezi, ndio mapato yangu, lakini matumizi yangu ni 150,000, lakini nina malengo ya muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Nitawezaje kufikia malengo ili nijenge nyumba au ninunue kitu fulani ambacho kitakuwa ni kitega uchumi?
Swali lako ni zuri sana na nimelielewa sana, na ni swala ambalo linawapa watu wengi sana changamoto. Unapoona mtu ambaye ana kipato chake ni kidogo lakini matumizi yake ni makubwa, basi ujue mtu huyo kuna tatizo ndani yake. Dawa ni nini? Dawa ni kwamba wazungu wanasema kureduce zile cost. Yaani matumizi yako lazima uyafanyaje? Uyapunguze, uyakate matumizi yako. Kama unajua watu wengi inachowasumbua ni nini? Labda kwa mfano mtu anaingiza 100,000, lakini ukiangalia hiyo 100,000 tuseme labda ni kwa mwezi, si ndio?
Ndio.
Lakini ukiangalia matumizi yake ya chakula yenyewe, matumizi ya chakula ni zaidi ya 100,000. Labda ameenda sokoni kanunua nyama, kanunua samaki, na huyo mtu kumbuka, na malengo na mipango ya baadaye. Kwa nini vitu hivyo sivikate ukavipunguza? Lazima uache kula nyama kwanza, lazima uangalie kuna mchicha pale, kuna maharage, unaweza kutumia maharage ya bei nafuu, ili mradi matumizi ya malengo yako ya baadaye yafanyeje, yatimie. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kifupi ni kwamba ni kupunguza gharama ya matumizi ili kuweza kufikia malengo yako. Ukipunguza gharama ya matumizi, kila kitu utakiona kiko safi. Lakini ukisema kwamba kwa sababu bwana nina mipango ya muda mrefu, hebu ngoja nipata hii 100,000 nianze kuitumia ninavyotaka, niwe na maisha namna hii, hapana, huwezi ukafikia malengo yako. Jibu nzuri na jibu sahihi ni kwamba kureduce zile cost ambazo unatumia kila siku. Ukizipunguza zile, basi nadhani maisha yatakuwa ni mazuri na utafikia malengo yako ya baadaye.
Bila shaka ndugu mtazamaji wa MPAKO TV utakuwa umejifunza kulingana na jinsi ambavyo ulidondosha komenti yako na namna ambavyo Patrick Jacob alivyokuelezea. Lakini bado tuko na maswali. Watu wengi wanakuwa wanajiuliza kwamba naweza nikafikiaje malengo. Kuna mtu ana malengo ya kujenga nyumba, ana malengo ya kununua gari, lakini hana kazi, bado anatafuta kazi, lakini ana malengo. Huyo unaweza ukamshauri vipi, na huyo anaweza kafikia malengo vipi na wakati bado anatafuta ajira? Kwa sababu tuna vijana wengi mbalimbali ambao bado hawana ajira, bado wanapambana kutafuta ajira, na wengine wanafanya kazi zao binafsi. Ni namna gani ambavyo mtu anaweza kafikia malengo bila ajira? Kwa sababu hapo mwanzo tumezungumzia ajira. Kwa mtu ambaye hana ajira lakini ana malengo, atafikia vipi?
Asante sana kwa swali zuri sana. Hiyo ni swali ambalo liko, naweza nikasema ni swali zuri sana. Wewe hauna kazi, lakini unahitaji kufikia malengo yako ambayo umepanga yale ya baadaye. Kuna kitu ambacho tunaita connection. Vijana wengi hawana connection. Na maana gani nikizungumza connection?
Hawana mawasiliano.
Mawasiliano.
Ndio.
Katika haya maisha, ili uweze kufanikiwa, nimezungumza mwanzo, unahitaji connection. Unahitaji watu ambao ni sahihi. Kwa mfano, unataka kazi na wewe umekaa nyumbani, utaipataje ile kazi? Pili, unataka kazi, hauongei na watu.
Utapataje ile kazi? Ili kupata kazi huwa kuna connection. Ili kufanya biashara yako ili iweze kusonga mbele, kuna connection. Hata mimi unaona kufika hapa nilipo, sio mimi kwamba nimefika pale kwa ajili yangu. Kuna watu ambao wako nyuma yangu ambao wamenifanya leo hii wewe mtangazaji uje kunihoji. Na watu hao ni watu ambao wako very, wako makini sana, kwa sababu ni watu ambao ninawaamini sana, ni watu ambao wananishauri sana, ni watu ambao ninapofika sehemu nasema nifanyeje, nimekwama.
Ndugu Patrick, utajuaje mtu sahihi na mtu ambaye sio sahihi? Kwa sababu umesema unatakiwa kuwa na watu sahihi katika maisha ambao wanaweza wakakuelekeza, pengine wanaweza wakakushauri kama ulivyozungumza. Sasa mtu anakuwa na watu wengi, utajuaje? Utajuaje kujua kwamba huyu mtu ni sahihi au sio sahihi, ili kwamba vitu vyako usiende kumtafuta yule mtu ambaye sio sahihi kama ulivyozungumza hapo?
Asante sana. Utamtambuaje mtu ambaye ni sahihi kwako au ambaye sio sahihi kwako? Hii sasa tutaingia katika kiroho pia vile vile, si ndio? Kabla ya jambo lako lolote lile ambalo una mpango wako kufanya, kwanza uweke mikononi mwa Mungu. Mshirikishe Mungu katika mipango yako. Ukishamshirikisha Mungu katika mipango yako, mwambie Mungu, nina mpango wa kufanya jambo hili, ila jambo hili kulifanya ninahitaji watu ambao ni sahihi, ambao wana uwezo wa kunivusha kutoka hapa nilipo kufikia malengo yangu.
Ndio.
Hilo ni swala muhimu sana la kumshirikisha Mungu. Ninakwambia ukimshirikisha Mungu atakupa watu ambao ni sahihi. Lakini usipomshirikisha Mungu katika mambo yako, utapata wale watu ambao leo hii mko pamoja, kesho hamko pamoja. Leo hii mnapanga mipango hii, kesho anakuvunja moyo. Kwa sababu katika mafanikio pia unahitaji watu wa kutia moyo. Unahitaji kukuambia yes, you can do it. Unaweza kufanya. Songa mbele. Na katika mafanikio pia vile vile kumbuka kuna changamoto za mafanikio. Hizo lazima zije. Kwa hiyo zikija changamoto za mafanikio, sio kuzikimbia. Lazima ukabiliane nazo ili uweze kusonga mbele.
Patrick, kwako binafsi ni changamoto ambazo ni zipi changamoto ulizokutana nazo mpaka uyafikia yale malengo yako?
Nimepitia changamoto nyingi sana. Nimepitia changamoto za kudhulumiwa, nimepitia changamoto za kutapeliwa kwa watu ambao walikuwa sio sahihi kwangu, ambao walikuwa wanakuja kwenye maisha yangu, lakini anyway sikujua kwamba wanakuja kwa niaba ya kujitakia kipato tu na kuondoka. Sasa baada ya kugundua hilo, ndio nilivyosema kwamba nikaweka mikononi mwa Mungu. Mungu akanipa watu ambao ni sahihi. Na ndio maana nilipofika ni kwa ajili ya hao watu sahihi.
Patrick, tukirejea nyuma kidogo kwa mtu ambaye ana kipato kidogo sana, kwa sababu mwanzo ulivyozungumza ulizungumza dola. Kwa hiyo kwa mtu ambaye 200, shilingi 200 anaipata kwa bahati kwa siku, lakini ana malengo. Ulizungumzia tena kuhusu nidhamu. Huyo mtu ni namna gani ambavyo anaweza akatengeneza pesa alafu akafikia yale malengo. Huyu mtu hajasoma kwa sababu hategemei kwenda kufanya kazi serikalini alipwe kwa mwezi, anataka kupambana kwa nguvu zake, kama Waswahili wanavyosema kwamba mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe.
Kabisa.
Sasa huyu mtu afikieje malengo ili ajenge kama jengo kama lile la kwako ulilofikia?
Ndugu mtangazaji, kwanza kabisa naweza nikasema kwa mtu huyo ambaye ana kipato cha chini, ambaye mtu huyo ana malengo makubwa ya kuweza kufanya kwa baadaye, lakini kipato chake kipo chini sana, ambapo hawezi kuafford kitu ambacho kiko katika matamanio ya roho yake, na matumizi yake pia ni makubwa.
Ndio, kipo chini na matumizi yake pia ni mengi.
Jibu ni kama lile la kwanza, namba moja, apunguze matumizi yale makubwa. Lakini cha pili zaidi, kama nilivyozungumza, unajua Wanaswahili wanasema umoja ni nguvu.
Nguvu.
na utengano ni udhaifu.
Udhaifu.
Kitu cha kwanza ambacho anaweza mtu huyo kuwekeza na akafanikiwa, cha kwanza kabisa, hii ndio tunaita biggest principle ya mtu kuweza kufanikiwa, ni kuwa na watu. Ukiwa na watu, hata kama hauna pesa utafanikiwa. Niambie kwa sababu gani? Uko na mimi, kwa mfano, labda niko na wewe, wewe umefanikiwa, ila mimi sijafanikiwa, kipato changu ni cha chini, ila nina malengo makubwa. Na wewe umefanikiwa, na mimi niko karibu yako, na tayari tuko na miaka miwili mitatu ndani ya uaminifu, mimi na wewe, unanijua, ninakujua, si ndio hivyo?
Ndio.
Na wewe umeshafanikiwa na mimi sijafanikiwa, ila nina malengo makubwa ya baadaye. Endapo tutakapoishi mimi na wewe, ule uhusiano wangu mimi na wewe utaniweka karibu na wewe uliyefanikiwa, na mimi nitafikia yale malengo yangu. Kwa sababu itafika wakati hata kama ni wewe utasema sasa kweli hata mimi nimefika, nimepiga hatua kubwa, halafu rafiki yangu bado hajafanikiwa, nifanyeje? Hebu ngoja nimvute.
Kuna watu ambao hawana huo moyo wa kuweza kuvuta.
Mtu ambaye hana huo moyo wa kuweza kuvuta ni mtu ambaye labda bado hajajua umuhimu wa rafiki. Lakini kama unaufahamu umuhimu wa rafiki yako, huwezi ukafanikiwa peke yako. Na ndio maana nikasema ukiona sona mbwa ndio inapenda kutembea tembea hivi.
Ndio.
Ukiona mbwa kapanda mti, usifikiri kapanda mwenyewe. Kuna mtu kafanyaje? Kampandisha pale.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona mtu amefanikiwa, nyuma yake kuna watu wanafanyaje? Wanaompush na kumsogeza. Na pili yake hapo kuna kitu ambacho kinaitwa kulinda mafanikio ambayo uliyoyapata. Watu wengi wanapofanikiwa hawajui kulinda mafanikio yao. Sasa basi, utalindaje mafanikio yako? Huwa napenda kuambia watu wengi, jifunze kurudisha shukurani. Kitu cha kwanza, kurudisha shukurani kwa wale waliokufanyaje.
Uliokuinua.
Kuna watu wengine unakuta mtu amesoma ila kasomeshwa na mtu. Baada ya kusoma, baada ya kurudisha shukurani kwa yule mtu aliyemsomesha, kumfanya awe yeye jinsi alivyo, anaanza kumdharau. Sikia nikwambie, utakapofanya hivyo katika maisha utashuka. Na ukishashuka hautapata wa kupandisha, kwa sababu tayari watu wamekusoma jinsi ulivyo. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, jifunze sana kusaidia wajane na yatima. Hiki ni kitu ambacho mimi binafsi ninakifanya sana katika maisha yangu.
Ndio.
All my entire life. Katika mafanikio yangu huwa sisahau wajane na yatima.
Ndio.
Hii ni kitu ambacho nimejiwekea mwenyewe katika maisha yangu. Siwezi nikala yatima hajala. Siwezi nikavaa huyu yatima hajavaa.
Kwa hiyo Patrick Jacob, kabla sijakukatizia, hicho kitu cha kusaidia wajane na yatima ni kitu ambacho tunapaswa kukifanya pale tunapofanikiwa au tukiwa bado tupo kwenye safari ya mafanikio.
Na pia kitu hicho mara nyingi wengi kinawashinda kukifanya pale ambapo hawajafanikiwa. Wengi kinawashinda sana. Lakini ni vizuri ukakianza wakati hujafanikiwa.
Ndugu Patrick, kama hatujakukatiza, kuna watu watazamaji wa MPAKO TV na watu wengine mbalimbali wanakuwa wanajiuliza kwamba ni kitu gani kinachoua mafanikio ya mtu na ni kitu gani ambacho kinaweza kikayaua malengo ambayo unakuwa umejiwekea, lakini pia ni kitu gani ambacho kinaweza kikavuruga nidhamu yako ya kifedha.
Cha kwanza naweza nikasema siri ni kitu muhimu sana. Usimweleze kila mtu mipango yako. Na ndio maana kuna wengine wanakuambia ukienda vitani au ukiwa jeshini, watu wakija kutembelea usimuonyeshe kila mtu silaha ulizonazo, atakupiga mapema.
Kwa hiyo cha kwanza nikasema jifunze kutunza siri ya mipango yako.
Siri ya maisha.
Washangaze watu. Anyway, mtu aje tu aone ku ghafla umefanikiwa, ghafla umefanya kitu fulani, kitu ambacho watu walikuwa wategemea kwamba wewe unaweza kukifanya.
Usianze kutangaza kabla hujafanikiwa.
Usitangaze kabla hujafanikiwa. Kuwa na siri. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu sana, watu wanatakiwa waelewe. Kuwa na siri ya mipango yako ya baadaye. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, uwe, naweza nikasema kuheshimu sana kipato chako. Heshimu sana kipato chako. Siri na kuheshimu kipato vinaendana.
Ukiheshimu vipi
Kuheshimu kivipi? Kuheshimu ni kwamba uwe na nidhamu ya matumizi yako ambayo unayatumia.
ya matumizi.
Ndio kuyaheshimu, kuheshimu kipato chako. Unakuwa na nidhamu ya yale matumizi. Punguza matumizi yako.
Asante sana ndugu Patrick. Nadhani kwamba mtazamaji atakuwa amejifunza mengi kuhusiana na swala la mafanikio, lakini kabla tujakamilisha kipindi chetu tulikuwa na maswali mawili matatu.
Karibu sana.
Kuna mtu ambaye ana malengo, kuna mtu ambaye ana malengo, lakini katika malengo yake anakuwa mtu wa kubadilisha muda kwa muda. Kwa mfano, mtu anaweza akajiwekea malengo kwamba mimi nitanunua baskeli ya 200,000. So ndo hivyo ameanza safari ya kutafuta, ameenda sokoni, amekutana na redio fulani vimeshuka bei, anachomoa noti, ananunua kitu ambacho hajakipangilia. Unadhani kama wewe mzoefu na mbobezi wa masuala ya kiuchumi kwamba hiyo inaweza ikamuathiri kwa namna moja au nyingine?
Ndio, hiyo inaweza ikamuathiri sana mtu huyo, kwa sababu wataalamu wa kiuchumi wanasema unapoplani jambo lako, kabla hujafanya jambo lingine, maliza kwanza hili jambo. Ukisema nataka kununua baskeli, hakikisha vingine vyote zuia hadi mpango wako ufanyeje, utimilike.
Unaweza ukaenda sokoni ukakuta mitumba imeshuka bei.
Na ndio maana hata wenzetu hao wazungu kwa nini wanafanikiwa? Mzungu akienda kununua kitu sokoni, anatoka nyumbani amepanga, kaandika kwenye daftari, leo nitanunua nyama, nitanunua maharage, nitanunua hiki, amepanga. Ina maana yeye focusing yake na malengo yake anaenda kwa kile kitu ambacho amefanyaje, kakiandika kwenye daftari, ndio wanaofanikiwa. Lakini unaposema kwamba okay, nimepanga leo kununua maharage, unafika sokoni na change mind kwamba nataka nikanunue nyama, umevuruga mipango ya malengo yako. Kama ulikuwa ufanikiwe ndani ya miaka 2, kuna mwaka mmoja unajiongeza mbele, inakuwa 3, kwa sababu tayari umevuruga ile plani ya malengo yako na maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo tujifunze, unapoweka malengo, timiza kwanza yale malengo, na baada ukishatimiza weka mipango. Kwa mfano kama mimi nina mipango mingi sana ambayo nimeipanga, naweza kusema ndani ya miaka 10 ijayo
Kwa hiyo unasema ukivuruga malengo maana yake miaka ya mafanikio inasogea, inaongezeka.
inasogea mbele, lazima iongezeke. Ndio, kwa sababu
Hebu kwa mtu, kuna watu wengine ambao wanakuwa wanajiuliza kwamba kwa sababu watu wanakuwa na tabia tofauti hususan vijana, kwamba mtu anaweza kuwa na ule muonekano wa kibosi katika maisha. Anaweza kuwa na muonekano wa kibosi. Unaweza ukatembelea magari ya bei, vitu vya bei, yani watu wanapokusoma wanakusoma kama wewe una fedha, lakini sio kwamba unatengeneza fedha, unatengeneza muonekano. Kwa vijana kama hao, yani hawezi kupiga kama vikazi vikazi vya mitaani ambavyo vinaweza vikampa kipato ili aweze kuyafikia yale malengo. Namaanisha kwamba mtu anaweza akanunua gari la bei kali sana, umeona hilo gari tu akapaki pale, haliingizi chochote, ili mradi tu awe na muonekano wa kifedha. Kuna watu hii, kama wewe mbobezi wa masuala ya kiuchumi unaitafsiri vipi, lakini pia ina athari zake vipi? Watu wanaoishi muonekano, anatengeneza, yani anafanya nguvu zake zote. Huyo mtu anatumia gharama na anatumia plan kutengeneza muonekano.
Wa kifedha kwa jamii inayomzunguka, lakini katika kamfuko wake au katika akaunti yake hamna hela, huyo mtu nafikiri kwamba anakuwa amekosea wapi na namna gani ambavyo mtu huyo anaweza akajirejea kurudi kwenye misingi halisi ya kuweza kufikia maendeleo na mafanikio zaidi?
Huyo mtu naweza nikamshauri kitu kimoja. Na asante sana kuleta swali hilo kwa sababu ni swali ambalo ni nyeti na vijana wengi napenda kuwaona sana kabla hawajafanikiwa wanakuwa na gari za kifahari. Unakuta ni kijana na gari ya takriban dola 50,000, takriban dola 70,000. Tunawaona kwa sababu mimi pia nafanya kazi benki. Ninajua, ninaona, na watu hao hana pesa cash ya kuweza kununua ile gari, ila anapokuja kwetu benki tunampa kitu kinaitwa loan, mkopo wa kununua ile gari. Sasa unakuta kipato chake ni dola niseme 700 kwa wiki, alafu gari hili amenunua dola 50,000.
Ndio.
Sisi tunachokitaka pale, kuna vitu ambavyo wengi hawajui katika masuala ya kiutaalamu wa benki. Kuna kitu kinaitwa principal, kuna kitu kinaitwa interest na kuna kitu kinaitwa escrow kwa hao watu ambao wamenunua majumba ya mortgage.
Na kwa watazamaji wa lugha ya Kiswahili unaweza ukawaelezea ulichotaka kuzungumza?
Sasa principal naweza nikasema ni kwamba ni ile pesa ambayo ukilipa inaenda moja kwa moja kupunguza ile deni ambayo umefanyaje, umekopa pale benki. Na ninapozungumzia swala la interest ni faida ya benki. Sasa kwa Marekani faida ya benki wanakuchaji kulingana na credit score yako jinsi ilivyosimama. Kuna watu ambao wana credit ambayo sio nzuri zaidi.
Ndio.
Ile credit inapokuwa sio nzuri zaidi, ina maana interest yetu au faida yetu ya benki inakuwa ni kubwa zaidi.
Ndio.
Sasa unajikuta mtu anaingiza kipato cha dola 700 kwa wiki, amekuja kukopa mkopo wa gari wa dola 50,000.
Akitokelezea onekane shujaa.
Akitokea kwa mitaani kwa watu aonekane yeye ni shujaa.
Ndio.
Huyo anajenga jina ila hajengi maisha.
Hajengi malengo, hana malengo.
Huyo hana malengo, anajenga muonekano, anajenga jina, lakini hiyo ndio nidhamu ya fedha.
Anajenga muonekano. Mlizungumzia mwanzo ya
Na nilikuwa na malengo yangu, nikiweka pesa sitoi bila malengo yangu kutimia. Hata unipigie simu una shida namna gani, malengo yangu kwanza niyatimize.
lakini nakumbuka kuwasaidia wajane kama ulivyozungumza mwanzo.
Ni muhimu sana katika mshahara wako na bajeti zako.
Ndio.
Una budget namna kusaidia wajane na yatima. Kingine ambacho ni kikubwa zaidi ya yote sasa, jifunze kuwa unatoa kikumi kanisani.
Fungu la 10.
Fungu la 10. Hii ni muhimu. Nikupe mfano mmoja. Kuna wengi nawaona wanapoenda kutoa vikumi vyao. Kikumi ina maana unarudisha shukrani kwa Mungu kwa ile pesa ambayo mwanzo shukrani.
Ndio. Ni ile uliyozungumza mwanzo kwamba urudishe shukurani. Kwa hivyo inatupasa hata kwa Mungu tukarudishe shukurani.
Ni vizuri sana.
Kama umepata kidogo, umepata kikubwa, lakini urudishe shukurani.
Kanuni za Bible zipo wazi kwamba wao ni 10% ya kile kipato unachoingiza.
Ndio.
Kwa mfano umepata dola 1,000, ile 100 sio ya kwako. Sasa kuna utaratibu wa kuitoa ile pesa. Sio tu kwenda tu ile kwa sababu kikumi chako unadondosha. Kuna kanuni inasema unapoenda kutoa sadaka au kikumi, kitoe ukiwa na furaha. Halafu pia nuia, sema Mungu, unakijua kipato changu. Nimepata dola 100, dola 10 hii hapa naiweka pale. Naomba ulinde kipato changu na ukiongeze.
Tukiwa hapo ukisema kwamba unapokuwa umeenda kutoa kikumi, ukitoa kwa furaha ndio, lakini unuie. Je, kama mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia kama mtumishi wa Mungu, tunafundishwa kwamba unapokuwa umetoa, unawekeza kwa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa ukitoa kwa namna hiyo, halafu baadaye kipato chako kikavurugika, hauoni kama bado utakuja kurudisha lawama badala ya kurudisha shukurani?
Ninachoweza kukwambia, ukitoa kikumi kwa uaminifu, kipato chako hakiwezi kuvurugika.
Ndio.
Hiki ni kitu ambacho ninachokwambia sio kwamba ni kitu ambacho nilisikia, ni kitu ambacho hata kwangu pia kipo. Na ndio maana mambo ya utoaji mimi huwa niko very active. Mambo ya utoaji huwa siko mtu ambaye nina kuwa na mambo ya nini, hapana, kwa sababu najua siri ya mafanikio yangu kubwa ni kutoa.
Patrick, Tukirudi hapo kidogo, watu wamekuwa wakikutana na changamoto mbalimbali kuhusiana na swala la utoaji wa fungu la kumi. Kama tulivyo kuuliza mwanzo, mtu anaweza akawa na matumizi makubwa kuliko kipato chake, labda kuna matumizi ya dharura, anaona kwamba hapa nilikuwa na dharura ya dola 500, nilikuwa na dharura ya dola 500 na hii dola 500 natakiwa nitolee kikumi, lakini ile dharura yake labda na anataka kulipia vitu kama kodi na vitu vingine kadha wa kadha. Sasa anaona kwamba akiondoa ile 50 kwamba kile kitu kitafeli. Unafikiri huyu mtu akiwa anategemea hii 500 na anataka kutoa na kitu chake akiona kwamba atakapotoa kitafeli, hatatoa kwa wakati, huyu mtu unamjenga vipi? Anaweza kusimama vipi katika mazingira haya hatarishi?
Huyu mtu anakuwa kwanza hana imani. Unapokuwa unasema kwamba leo hii niko na bili kubwa, kwa hiyo kikumi siwezi nikatoa kwa sababu ya itapungua katika bili zangu na nitachelewa kulipa, nitaandikiwa vibaya.
Ndio. Itapungua na nitachelewa kulipa, nitaandikiwa vibaya. Ndio.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Ukiwa na imani na unachokifanya, ukiwa na imani na unachokifanya, hauwezi ukafeli. Kikumi ni principle. Principle maana yake nini? Ni kanuni ya Biblia.
Ndio.
Na nchi zote duniani, kwa mfano nchi ambazo zinatawaliwa na tawala za Wakristo, ni nchi ambazo ukiangalia katiba zao za nchi zinafuata kanuni za Biblia.
Ndio.
Ukiangalia nchi za Waarabu ni nchi ambazo zinafuata kanuni ya Korani ambayo ndio msingi mama. Sasa ukisema kwamba itaharibikiwa, unakuwa hauna imani na kile unachokitoa. Mimi kwa mfano nikwambie, wakati nafika Marekani, kipato changu ilikuwa ni dola 6. Dola 6 na senti 15 kwa saa. Wakati huo nyumba yangu nayoishi nalipa dola 575. Nimepanga nyumba ya vyumba viwili na sebule, nalipa dola 575. Ukikalculate hiyo pesa, hata nyumba haifiki. Bado na matumizi yangu mengine kwamba lazima nile, lazima nivae, unanisikia?
Ndio.
Lakini nilikuwa nasaidiwa na nini? Nilikuwa kila wakati ninapopata ile pesa ninachukua kikumi kile napeleka kanisani. Ninapopeleka kanisani, ninaposema kunuia, nanuia namna gani? Mungu, kwa kile kipato changu kidogo nimeamua nikutolee hiki. Ninaomba ulinde kile kipato changu. Ninaomba ukiongeze kile kipato changu. Ninakwambia hivi, pesa itakuja kutoka sehemu ambayo wewe hautarajii. Anaweza tu akaja tu mtu tu, mnazungumza naye unashangaa kwamba bana, ubarikiwe sana. Shangaa mtu anakupatia dola 200, 300, 400, ambapo wewe ulikuwa hauna nini? Yale matarajio. Sasa yale mafanikio yako, zile bili zako si zimelipwa? Nimeishi namna hiyo mpaka hivi unavyoniona hivi, mpaka wewe kuja kunihoji, ina maana kwamba kuna kitu umekiona kwangu.
Ndio.
Na ndio maana umekuja kufanyaje? Kunihoji.
Asante sana ndugu Patrick Jacob, lakini kwa kumalizia, unashauri nini na ni kitu gani mtu ambacho anaweza kakifanya kuwekeza? Je, kuwekeza ni kuwekeza katika vitu ambavyo vina muonekano wa kibosi? Kuwekeza, tunaweza kuwekeza kwenye kilimo, tunaweza kuwekeza popote. Unafikiri kwamba kwa mtazamaji anayetaka kuwekeza anaweza akachagua nini?
Cha kushauri hapo, kwanza huwa napenda kuwashauri watu wengi, usiwekeze kwenye magari. Utaingia hasara.
Ndio.
Gari tunaita ni mtambuka.
Ndio.
Ni kitu ambacho kinapita.
Ndio.
Cha pili, usiwekeze kwenye kuku
Ndio.
au kwenye mifugo.
Ndio.
Hiyo ni kama lottery, unaweza ukabahatika ukafaulu au usifaulu. Lakini investment moja ambayo ni nzuri sana ambayo wengi wanapenda kuitumia, wekeza kwenye ardhi.
Ndio. Ndio.
Ardhi ni kitu kikubwa, ni investment moja ambayo every single day inapanda value, thamani yake inapanda.
Kila siku. Ndio.
Kwa mfano, nyumba umenunua leo kama hii, umenunua dola 200,000.
Baada ya miaka 3 ukienda kuangalia ile nani ya value ya nyumba imefikia wapi baada ya miaka 3, utaambiwa nyumba hii sasa imefikia value ya dola 400,000. Sasa kwa hapo naweza nikashauri watu kwamba wawekeze sana kwenye ardhi na pia weka mtaji wako sana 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 sana, wekeza kwa watu ambao unawaamini. Sikwambii wawekeze pesa, lakini weka imani na tumaini na uaminifu kwa watu ambao waliofanikiwa, na wewe utafanikiwa.
Asante sana ndugu Patrick Jacob kwa kutupa ushirikiano, lakini pia na kutoa maelekezo na tumejifunza sana kuhusiana na swala la kuwekeza, lakini pia na swala linalohusiana na nidhamu ya kifedha, lakini pia tumejifunza kujiwekea malengo ya baadaye. Kumbe kuna malengo mafupi na malengo marefu.
Kabisa.
Asante sana ndugu mtazamaji pia kwa kuwa pamoja nasi. Langu jina naitwa Ezekiel Elias Brian, lakini nyuma ya kamera yupo JB ambaye atahakikisha kila kitu kitakufikia kwa wakati.
Na la mwisho tu nipende kuwakaribisha.
Ndio.
Nafikiri tarehe nitawapa rasmi tarehe ya mwezi huu wa 7 ndipo nitafungua sasa rasmi Elfazi Hoteli, na pale ninawakaribisha sana.
Ndio. Hebu huo mjengo wako uko wapi? Tumesahau kuuliza.
Actually hoteli hiyo nimejenga Mwanza. Ukifika Mwanza, ukifika sehemu moja inaitwa Nyakato Mahina, ukiulizia pale natafuta Elfazi Hoteli Tanzania, utaipata ile hoteli iko pale, na bei zake ni rafiki tu.
Mwanza. Mwanza nchini Tanzania. Ndio.
Kuna single room na kuna nyumba za familia ziko pale kama apartments ndani ya hiyo hoteli. Kwa hiyo bei zake ni rafiki tu. Kwa mfano kama una familia yako unataka chumba na sebule, utapata chumba na sebule pale, utapata huduma ya chakula. Ukitaka kujipikia mwenyewe kuna jiko mle ndani, ukitaka kujipikia mwenyewe kuna sahani, kuna kila kitu kiko full.
Ndio.
Yaani wewe unaenda tu na begi lako na nguo zako za kuvaa, mambo yote mengine utayakuta pale.
Hapo katikati umezungumzia familia, na maana kama ni watu ambao sio familia, ni jinsia tofauti, wanaishi vipi pale?
Kuna nyumba za single ambayo chumba kimoja, ila chumba kimoja kiko full.
Ndio. Ndio.
Kuna chumba, choo, kila kitu kiko ndani. Unaweza kupata hicho chumba hicho kwa wewe peke yako, mtu mmoja.
Kwa hiyo bei zake tutajulishwa tukifika pale.
Bei zake zipo tu, kwa sababu kama chumba kimoja, kwa mfano chumba kimoja ambacho hakina sebule, bei yake ni shilingi 50,000.
Ndio. Ndio.
Utapata mandhari yote, chai kwa siku moja, masaa 24.
Kwa muda gani? Masaa mangapi? Ndio.
Utapata chai ya bure, utapata chakula cha bure, kila kitu, maji utapata, kila kitu utakipata cha bure pale kuhusiana na hiyo 50,000 yako.
Sawa sawa.
Lakini pia ukitaka chumba kimoja na sebule utakipata kwa shilingi 100,000. Ina maana chumba kimoja na sebule, nazungumzia kuna choo, kuna bafu, kuna sebule ambayo ni nzuri kabisa, kuna TV yako kubwa ya inchi 55 pale, mandhari ni mazuri, kuna friji yako utawekewa vinywaji unavyovitaka, na pia vile vile ni kwa shilingi 100,000. Na pia vile vile ukitaka vyumba viwili na sebule viko pale, utavipata kwa 150,000, ambacho kiko, yani wewe mwenyewe ukiingia ndani utasema kweli, hapa kabisa hii ndio Elfazi.
Ndio. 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 Hapa ni kwa Patrick Jacob
Tunataka tufanye mambo ambayo ni tofauti na wengine kabisa.
aliyeweka malengo ya muda mrefu.
Malengo hayo nimeweka zaidi ya miaka 10 yakiwa kichwani mwangu, lakini namshukuru Mungu ndani ya mwaka huu yamekwenda kutimia, na ndio ndoto zangu.
Ndio.
Na baada ya pale nafikiri kuna malengo mengi. Baada ya pale tutafanya malengo mengine makubwa, na ninawakaribisha sana, karibuni sana, na ningefurahi sana Mpako TV muwe pale Mwanza ndani ya mwezi huu wa 7, tukutane pale na Mungu atatenda makubwa sana.
Asante sana.
Asanteni sana.
Nimba ushaka kubaho neza muri kino gihe